Baada ya kumalizika kwa dakika zote 90, 45 za kwanza, 45 za pili kwa timu zote mbili, kwa maana Young Africans ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo pamoja na Azam Malambalamba kutokea Chamazi ambao walipata ushindi na faida ya goli hilo, wakifikisha alama zao zipatazo 54 wakiwa nafasi ya tatu kunako msimamo wa VPL. Young Africans nafasi ya pili, Simba wako nafasi ya kwanza kunako msimamo huo. Sasa Ali Kamwe huyu ni mmoja wa wachambuzi wazuri sana kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, na kwa kiasi kikubwa pia ameandika mambo 10 ambayo yeye ameyaona na kuyatazama kunako mchezo huo, lakini kitu gani ambacho pia kimemvutia zaidi katika pambano hilo dhidi ya timu zote hizi mbili miamba kutoka Dar es Salaam, na kwa kiasi kikubwa mambo 10 ambayo ameyaona Young Africans pamoja na Azam. La kwanza ni classic match. Kuna mechi makocha wanashinda, kuna mechi wachezaji wanashinda. Prince Dube ameshinda mechi yake kikatili sana, what a player, bonge moja la goli, lakini pia alipambana sana licha ya kwamba Ninja alifanikiwa kuweza kumzuia ndani ya dakika zote za mchezo, lakini akashindwa ndani ya dakika 86 ambako mpira ulimgonga mgongoni mara baada ya kupigwa mpira mrefu na kuweza kumgonga Ninja na kurudi uwanjani, kitu ambacho pia kilimfanya Prince Mpumelelo Dube kupush ama kusogeza mara mbili. Baada ya hapo kupiga bonge moja la shuti lilomshinda mlinda mlango Farouk Shikalo, licha ya kwamba ziko sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusema kwamba Shikalo ndiye aliyekosea katika mchezo huu. Lakini kocha mpya wa Young Africans alichofanikiwa kukiongeza kwenye timu yake ni hari tu, kiufundi bado kidogo, jambo jema kwake. Amepata nafasi ya kuweza kuiona Young Africans ili kuelekea kiundani pia Young Africans yake ya msimu ujao. Kuna somo yeye na uongozi wa Young Africans wamelipata leo kutokana na Azam pamoja na wenyewe pia kutoka kwenye mchezo huo dhidi ya Azam. Lakini somo hilo ni lipi? Timu zote zilikuwa bora katikati ya kiwanja, lakini kilichoamua mechi ya Azam mbele walikuwa na Dube, wakati Young Africans mbele walikuwa na Sapong pamoja na Yakub. Quality imewahukumu sana Young Africans, unaweza ukasema hivyo, kwa maana quality ya mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Azam imewahukumu sana Young Africans. Walikuwa hawana wale wachezaji wenye quality. Ukimwangalia hata Saido hakuwa kwenye kiwango bora kiasi hicho cha kuweza kuipatia matokeo Young Africans katika mchezo huo. Credit kwa mwalimu George Lwandamina, ule utatu katikati ya kiwanja, Mudathir Yahya, Bryson Raphael, mbele kidogo alikuwepo Yahya Zaid, umekliki vyema sana. Mapafu ya hawa watu watatu yanawapa watu watatu wengine wa juu kuweza kujiamini na kupokea huduma nzuri kwenye mikimbio yao. Nilienjoy sana vita katikati ya kiwanja, Mukoko pamoja na was very tough muda, Mudhahiri mbishi sana, Bryson mgumu, kiliumana sana kwelikweli, ikapigwa show moja ya kibabe sana eneo la katikati, kwa maana ya Mukoko alikuwepo eneo hilo, Mudathir Yahya pamoja na Bryson Raphael. Lakini Prince Mpumelelo Dube, wow, what a player! Kwa viatu vile vya Ninja, striker mwingine wa wasiwasi angenyong'onyea, lakini Dube alionyesha class yake. Wow, hana papara yoyote, bonge moja la bao. Lakini Ninja Young Africans impoteza mchezo katika siku ambayo yeye alikuwa bora sana kiwanjani, timing yake na kwenye kupokonya pia mipira ilikuwa viwanja sana, kwa maana ilikuwa vizuri sana. Kuna shida ilipita kiasi kwa Dickson Job. Kivipi? Unaweza ukatazama namna ambavyo Ninja alikuwa anacheza muda wote, namna ambavyo alikuwa anacheza na Prince Mpumelelo Dube, ni kama alikuwa ameshamsoma miguu yake na mikimbio yake. Kila movement aliyokuwa anafanya Dube ilikuwa ikiishia katika tackling za Ninja ambaye alikuwa makini sana kwenye mchezo. Wakati Young Africans wakipoteza, yeye alikuwa na siku nzuri sana kazini. Lakini kuanzia dakika ya 70 Dickson Job alionyesha kuchechemea, nafikiri bado ana jeraha mahala. Dube akawa anakimbia sana kwenye eneo lake, Ninja akalazimika kucheza kama namba 4 na namba 5 kwa wakati mmoja. Kama ulikuwa unaona, unaweza ukashuhudia hilo ambalo alikuwa analifanya. Alikuwa anafanya kama stopper, lakini mwisho wa siku pia anaenda kucheza tackling na ni kama namba 4, na hivyo ikionyesha kazi kubwa ambayo alistahili na kuendelea kuifanya katika dakika zote kwenda kumsaidia pia Job ambaye alionekana kuweza kuchechemea, licha kwamba ni mchezaji mzuri ambaye kwa kiasi kikubwa alionyesha kiwango bora kabisa katika mchezo huo. Lakini kuanzia dakika hizo Sapong pia hakuna maajabu mengine ya kusubiri kutoka kwake. First touch yake ni mbovu sana, kujiamini ama hajiamini, mara zote nguvu zinatangulia katika akili yake. Hata ukitazama namna ambavyo anacheza ni kama anatanguliza nguvu kabla ya akili. Mukoko Tonombe, captain material, jamaa anakaba sana, anatuliza timu, anaanzisha mashambulizi.
Mapafu yake yamejaa upepo wa kutosha. Alisaidia sana Young Africans kwenye kupanda pale ambako ilihitajika kuweza kufanya hivyo, lakini pia alifanya vizuri sana pale tu ambako alistahili kwenda kuhakikisha kwamba anaingia uvunguni na kucheza mipira ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ina faida kwa Young Africans. Asante Mudathir Yahya kwa jasho lako, asante pia Aggrey Morris kwa uzoefu wako. Kibwana anaendelea kuimarika, Shikalo ana la kujifunza kwa bao alofungwa na Gwambina na hili pia ambalo amefungwa na Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo ana jambo la kwenda kurudi na kujitazama tena upya kuona kama yuko sahihi ama la, lakini pia kwangu mimi kuna jambo nadhani anatakiwa kwenda kujifunza na kuona ni namna gani ya kufanyia marekebisho, lakini kwa kiasi kikubwa pia jinsi gani anaweza akahakikisha kwamba anarejesha ule ubora wake ambao kwa kiasi kikubwa alikuwa nao na kuweza kuimarisha kikosi hicho kwa maana ya kuwa sehemu mojawapo ya timu ambayo inapa matokeo Young Africans. Ilikuwa ni Dube kama Prince Classic and Competitive Match kwa dakika zote 90. Tumeshuhudia pia mechi yenye ufundi kwa kiasi, ubabe kwa kila kilichofanyika kilikuwa vyema kulingana na mazingira ya mahitaji ya mchezo. Lwandamina pia kutumia viungo watatu kulimpa jeuri kubwa sana, huku mabadiliko ya kuingia Haruna yaliweza kuiua Young Africans kimbinu. Abdallah Shaibu Ninja ni beki mgumu sana kimkakati, aliyevujia jasho la thamani nembo Young Africans kwa dakika zote. Ameangushwa tu na matokeo ya timu, lakini naweza pia ukaangalia ule uhalali wa kumtunuku mchezaji bora yeye kati yake yeye pamoja na Bryson Raphael. Tako zake mastriker wachache sana wanaweza kuvumilia kupambana naye. Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme ni mfungaji wa kipaji, amefunga bonge moja la stana. Ni ubora wa shambuliaji aliyekamilika kiwanjani, goli ambalo alifunga matokeo sahihi kwa striker kuweza kufunga, anahitaji tu mpira kisha mengine mwachie yeye. Mukoko Tonombe ni yule yule wa siku zote, amevaa usinga wa nahodha na Young Africans akiwa anamaanisha alipoona kuna haja ya kufika uvunguni akafika, alipoona kuna kucheza juu akacheza, huku pia akiondoka vyema katika timu na kuanzia mashambulizi kwa maana building up ambazo aliweza kuzifanya. Hatuna tunachomdai Mudathir Yahya. Abbas amefanya kila kitu kwenye eneo lake, hakuna mtu wa Azam aliyevuja jasho la moyo kuliko yeye, akasimama na kama mwandamizi na mfia timu. Kuna muda pia alivurugwa, Leona aliushika mpira baada ya kucheza rafu akaenda akamsukuma nao mwamuzi. Kama mwamuzi angekuwa kwenye tempa ya mchezo, manake angeweza kumpa umeme badala ya njano aliweza kumpa. Carlinhos ametuonesha umuhimu wake alipotolewa, pengo lake likawa kubwa sana. Young Africans wakapoteana kuanzia katikati, mwendo wao kwenye eneo la goli la Azam ukaishia hapo. Sababu yake ni kama imefanyika mapema sana, ingefanyika mapema wangejuta kwa nini alikuwa kwenye maeneo stahili. Bryson Raphael ni kiungo mkabaji wa asili, anajua sana anachokifanya, hakutaka mambo mengi yakisalia kwenye jukumu lake, na alipopanda mara chache alikuwa makini sana kimaamuzi. Lile shuti lake lilokula Besela Manguzo lilikuwa hatari nyingine. Farouk Shikalo anafungwa goli la 4 mfululizo aina ya moja dhidi ya Coastal Union, dhidi ya KMC Gwambina, lakini pia dhidi ya Azam. Kwa makipa wa kiwango chake anapaswa kuweza kujitathmini hasa namna ya kutoka golini. Wasalam, unaweza ukasema hivyo kwa kile ambacho kimeweza